Yes, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Watu wa Mungu, leo nimewaletea kisa cha kiroho ambacho kinasimulia kwa habari ya mti wa maisha. Katika kijiji kimoja cha Kalekecha kilichojificha katikati ya milima na mabonde ya kijani, palikuwa na mti wa ajabu sana. Haukuwa tu mti mkubwa, bali uliangazwa kwa nuru ya kipekee kila alfajiri, kana kwamba jua lenyewe lilikuwa linakaa juu ya matawi yake. Watu wa Kalekecha waliuita ni mti wa maisha. Haikujulikana ni nani aliyeupanda wala ni lini uliota, lakini tangu vizazi vya mababu zao walifundishwa kuwa mti huo ulikuwa zawadi ya Mungu kwao. Kila asubuhi tunda moja la dhahabu lilionekana juu ya mti huo. Alikuwa anaweza kulila mtu mmoja tu, yule ambaye angekuwa na moyo wa unyenyekevu, maombi safi na sala ya shukrani. Kwa muda mrefu kijiji hicho kilijulikana kwa amani, upendo na afya bora. Hakukuwa na magonjwa sugu, watu hawakugombana na watoto walikuwa katika hofu ya Mungu. Lakini dunia ilipobadilika na kizazi kipya kilipoanza kupenda zaidi mali kuliko maadili, mambo yakaanza kwenda mrama. Watu walianza kuona kuwa mti wa maisha kama fursa ya biashara. Wengi walichuma matunda kabla ya kuomba, wengi walitengeneza mafuta ya kuuza sokoni wakidai kuwa ni mafuta ya miujiza. Heshima kwa mti ikapotea, hivyo baraka zake pia zikapotea. Kwa miaka 3 mfululizo, matunda yaligeuka kuwa machungu, watu walianza kuugua, ndoa zikavunjika, ugomvi ukatawala, hata mvua ilikataa kunyesha. Wakati huo wa giza aliibuka mtoto mdogo aitwaye Neema, msichana mwenye hofu na moyo safi, aliyelelewa na bibi yake aliyemfundisha kumpenda Mungu kuliko kitu chochote. Neema aliona mateso ya kijiji chake, akaamua kufanya jambo. Kila alfajiri kabla ya jua kuchomoza, alikwenda chini ya mti wa maisha, akaweka mikono yake juu ya mti na kuomba kwa sauti ya upole. Alisema, "E Mungu wa kale, uliyeleta uzima mahali hapa, tusamehe kwa ujinga wetu, turudishie moyo wa ibada, tukae tena katika kivuli cha neema zako." Huyu Neema aliomba kwa siku 40. Na usiku 40 akilia, akifunga na kusujudu, hata mvua ilimnyeshea usiku wa manane. Siku ya 40 zilisikika nguvu kama radi kutoka angani. Anasema kwamba nilisikia kilio kikubwa, na huu moyo wa Neema ukageuzwa kuwa moyo wa watu wangu. Papo hapo matawi ya mti yalianza kung'aa kwa mwanga wa ajabu. Ua jekundu likachanua katikati ya tawi na kuzaliwa tunda moja lenye nuru kama jua. Neema alilibeba kwa mikono yenye hofu na kulipeleka kwa mzee wa kijiji aliyekuwa amelala kwenye kitanda kwa sababu ya ugonjwa wa miezi kadhaa. Alipokula tu lile tunda, mwili wake ulitetemeka, akaamka, akawa mwenye nguvu, macho yake yakitoa machozi ya shukrani. Kijiji kizima kilikusanyika, watu walitubu, wakarudisha heshima kwa Mungu, wakaacha tamaa, wakaanza kuomba asubuhi na jioni chini ya mti huo. Tangu siku hiyo matunda ya mti wa maisha yalirudi kuwa matamu, mvua ikarudi, watu wakaponywa na kijiji kikawa kama bustani ya Edeni ndogo. Nini tunajifunza hapa, watu wa Mungu? Katika kisa hiki tunajifunza mambo matano. Jambo la kwanza, Mungu huchunguza walio na moyo wa unyenyekevu hata kama ni watoto. Jambo la pili, baraka za Mungu zinahifadhiwa na ibada ya kweli, si biashara ya kiroho. Na jambo la tatu, toba ya kweli inaweza kubadilisha kizazi kizima. Jambo la nne, hata dunia ikiwa imepotoka, Mungu bado hujibu kilio cha mmoja aliye mwaminifu.
Jambo la tano, kila tunda la kiroho linahitaji kutunzwa kwa maombi, sala na heshima kwa Mungu. Basi watu wa Mungu, niwatakie asubuhi iwe njema na yenye baraka. Yule yule mwite Mtumishi Haward Mayemba kitokea Njombe, Tanzania. Asante, ubarikiwe. Amen.